Yes, okay. Ni aje guys, mambo vipi? Yeah, kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na mpango mwingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga beat ya Bongo Flava mixer Afro Pop. Na maanisha kwamba unaweza ukapiga kiki za Afro Pop then ukapiga chords za Bongo Flava. So tuwe pamoja na tuwe wasikivu kwenye hii tutorial yetu. So kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna FL Studio. Cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni tempo ambayo ni hii hapa. Yes. Sasa hapa mimi nilikuwa nataka niweke tempo yangu labda 115. Okay. Na create mpaka hapa. Yes. Ya kwanza kabisa inabidi uangalie unataka utumie plug gani ya kupigia biti lako. So mimi labda nachukua hiyo Ravid. Yes. Angalia nipige chords gani hapa ambayo, yes, labda nachukua string hapa. Na cha tatu lazima uwe na melody. Ukishafungua hapo plug yako unaingia kwenye piano roll, unafungua hapo. Unakutana na hichi kinanda. Yeah. Mimi kuna kodi hapa nilikuwa nataka niipige. Okay. Ukisense kitu ambacho unahisi unataka kufanya, ukigusa huku kwenye kinanda chako, lazima utakutana na hiyo melody ambayo unataka kuifanya. Yeah, yeah. Yeah, lazima tu utakutana na ile feeling ambayo wewe ulikuwa unahitaji. Yes. Yes, baada ya hapo unaweza ukajazia hizi chords. Yeah. Cha kufanya ili kujazia chords kiurahisi, unakuwa unahesabu hizi. Unahesabu 1, 2, 3, 4. Ukiona umefika kwenye 4 ujue ya inayofuata itakuwa ni 5, ambayo ni 1, 2, 3, 4, 5. Alafu unaisikiliza. Yes, na huku unaenda kwa utaratibu huo huo. Ukiona umeanza na 5 ujue inayofuata inakuja na 4. Yaani haijazidi zaidi ya hapo. Ni 4 kwa 5, 5 kwa 4. Na huo mtu wa kujaribu jaribu kwenye chords zako kadri unavyopiga. Ukiona umekataa unajaribu, yaani hamna kitu ambacho kinaweza kikagoma. Yes. Yes. Yes, baada ya hapo hii chords yangu ya juu nikataka nishushe chini. Ukitaka uwekee huu wekundu unaminya control na kwenye button yako ya upande wa kushoto kwenye mouse yako, then una zoom kwa style hii, alafu unaminya control na kimshale cha chini kushusha chini, alafu unasikiliza. Yes, baada ya hapo unakuja unaipanga hapa kwenye uwanja wako wa song. Ukishaminya kwenye uwanja wako wa song, kwa vile uko kwenye upande wa pattern, unaminya hapa kwenye song ili unapotaka kupiga na vinanda vingine viwe vinasikika, then unaipanga. Na beat ya Bongo Flava lazima uweke 1 ya 4, na hapa unaweza kuweka 1 Ya nne. Ukishataka kupanga vinanda vyako ili visicheze, unakuja hapa tena kwenye snap to grid, unarudisha kwenye line ili kuweza kupanga vinanda vyako visiwe vina shake. Pale sehemu unapohitaji kuweka vinagota pale pale. Baada ya hapo, ukishapiga kodi yako unaweza ukachagua upige kitu gani chingine. Labda mimi nilikuwa nataka niweke hizo kiki za Afro pop. Yeah, unaweza ukatumia hizi loop ambazo zimeshapigwa kabisa. Yes, labda mimi nachukua hii hapa. Then nakuja hapa kwenye wave, nakuja fit to tempo. Nafanya hivi ili na fit to tempo ili ije kwenye tempo yetu hii ya 115. Maana hizi zinavyokujaga zinakuja na tempo zake. Kwa hiyo inabidi yenyewe itufate sisi kwenye tempo yetu. Then una click kwenye 75 au 100. Yes, kitu kwa staili kama hii. Baada ya hapo una play, unasikiza. Yeah, unaweza ukaipeleka hii string yako kwenye upande wa master, unaipunguza sauti kidogo. Baada ya hapo unaangalia upige tena kitu gani. Mimi nilikuwa nataka hii chords niliyopiga niijazie labda na piano yoyote. Naangalia uingie kwenye, mimi nachukua labda Purity. Naingia kwenye piano hapa, then na search. Ya baada hapo na copy na paste. Nataka ile kwenye mfumo wa hii string ilivyopiga. Ya baada ya hapo naminya control 0. Control 0, nataka nichezeshe kwa style hii ili ionekane imepigwa live. Yes. Yes, baada ya hapo unaweza uka copy it chords yako alafu ukaipestia kwenye sample yoyote ya FL hapa ili kuitengenezea kivuli, alafu utaishusha chini kabisa au utaimute huku ili kutengenezea kivuli, ili vivuli vingi, ili uwe na uwezo wa kuwa na uhuru wa kupiga biti lako. Then baada ya hapo unaingia kwenye piano roll ya alafu unaminya control A, then unaminya shift na kwenye button yako ya mouse yako upande wa kushoto, then unazikopi hizi hapa. Kwa mfano unaipeleka kwenye E hapa, E na E ni sawa, kwa hiyo una copy unaipeleka hapa, then tena una copy unaipeleka hapa tena hivyo hivyo mpaka kiasi ambacho wewe utakuwa unahitaji chords zako ziende hadi hapa. Na hii tena tunaweza tukaikopi tukaishusha chini kabisa hapa, ya tukaileta maeneo haya hapa, maana E ni sawa na wapi tena, na E ni sawa, yes, na E ni sawa na E ni sawa. Kwa hiyo inabidi uweke kwenye ile layer ya kwanza ulioanzia. So baada ya hapo, hata mwenyewe kwa mfano tumefungua hapa, ukiangalia unakutana na vivuli vingi ambavyo ni hivi, ambavyo hivi vitakupa mwongozo wa kupiga biti yako. Yes. Baada ya hapo, labda mimi nilikuwa nataka nipige gita ya naingia labda kwenye morphine hapa, yes, na click kwenye string hapa, angalia gita ambayo itanifaa. Ya labda tunachukua hata hii, unaweza ukakopi hapa then ukapestia kwenye gita lako hapa, alafu ukafungua kwenye piano roll ndani. Baada ya hapo unaweza ukaminya control A ukazipunguza hizi kidogo, alafu hapa ndio ukatafutia sound ambayo unaitaka wewe, labda tu.
Sauti hata kwa hapa ili uzipate vizuri. Unaweza ukakopi tena hii ileta hapa kwa kuwa time. Yes, unaweza ukafuta hii, ukachukua ya katikati ukaikopia hapa. Yes. Baada ya hapo unaweza ukamenya hat 0 ili kuichekecha kwa staili hii ili ionekane kama imepigwa live. Yeah, unai accept hapa. Baada ya hapo unaweza ukaipeleka kwenye master yako hii gita, afu ukaitafutia plug yoyote hapa ambayo unaweza ukamixia gita yako ikawa na sound nzuri. Labda mimi nachukua hiyo Claguitar, maana nachukua time. Okay, yeah. Then baada ya hapo unaingia kwenye Rhodes hapa, unaingia kwenye acoustic, then unaingia kwenye acoustic universal. Unaishusha hii pitch na delay yake hapa. Yeah, baada ya hapo unaishusha na hii output kidogo, maana inakuwa ina sauti sana. Yeah, unaweza ukatest na hii pitch kuipandisha, ukiona na sound vizuri unaiweka. Na unaweza pia ukabadilisha sound ya gitaa lako kama unahisi haujalipenda. Badilisha, labda naweka hii kwenye Spanish guitar. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza ukadesign kitu gani chingine ukipige kwenye beat yako. Labda hapa tunataka tuweke bass. Yes, ingia kwenye insert hapa, nafungua labda Morphine tena, naangalia bass gani ambayo nilitumie Kwenye hii beat yangu, labda nachukua hii glowing FMG hiyo. Yes. Naweza nikakopi tena hii hapa chords yangu, then nikapaste hapa kwenye base. Alafu nikafungua kwenye piano roll. Naangalia ile kodi ya kwanza ambayo nilianzia ambayo ni ding, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo nitatoa hii na ya chini. Alafu nakuja chini tena. Namesha nitatoa hizi mbili za juu. Na hapa nilishuka chini tena, natoa hizi mbili za juu. Na hizi hapa mbili za juu. Then base yako unaweza kupunguza kwa staili hii. Na ukiona base lako lina saundi tofauti unaweza ukabadilisha tena, ili mradi tu umekuwa umepata mwongozo. Labda tunachukua hii 3x, then tuna play na sound. Yes, labda hapo nataka nipige tena kinanda kingine hapo. Lazima uwe na kitu umekihisi, yani melody, umehisi melody ndo unaipiga. Labda nachukua hii file, then na copy na paste hapo, unaminya control A, unaitarget sehemu ambayo unataka kuiweka. Yes, labda hapo nataka uweke tena sound nyingine, labda hapa naingia kwenye Sytrus. Yes, una search uweke kinanda gani. Lazima una melody ndo uwasilishe kitu chako. Yeah, hapa na search, labda nachukua hii Cuba.
Ya, unaweza ukakopi kama kuna hisi melody ambayo unaipiga mbele yake vita match, ileta hapa. Tin, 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 tin. Yes guys, nadhani hapo ni mwisho wa tutorial yetu. Nilikuwa naonesha tu ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapiga beat ya Bongo Flava mixer Afro Pop. So tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele ili uweze kupata kazi zangu kwa wakati zaidi. So ciao guys, thanks for watching.